Just chill, relax. Oh, wow, get this.
What?
Social Chamber, National Angle.
Okay, karibu sana kwenye Social Chamber National Angle. Of course, I Ellison D Jackson 6G presenter. Nipo tayari kabisa kukujuza story mbili tatu ambazo zinaihusu sanaa, lakini pia na wasanii ambao unafuatilia every single day kutoka Bongo Plus 255. Karibu sana na hii hapa ni The Storm, kimbunga cha alasiri time za 8 mpaka 10. Mambo yanakuwa ni mengi sana, jambo linakuwa ni la kutosha kwa sababu kuna burudani alafu pia kuna mastori ya kubeifa. Of course, story kubwa sana ni kuhusu bimdada Jacqueline Wolper, huyu mwigizaji ambaye of course ni moja kati ya waigizaji ambao since day one amekuwa akifanya poa sana. Sasa hivi yupo kwenye penzi zito na mwana mitindo ambaye anaitwa Rich, yani huyu unaweza kumuita Rich Mitindo. Sasa Jacqueline Wolper bana amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hataki kuweka hadharani umri wao halisi kabisa, na anakuambia kwamba yeye mwenyewe hataki kuelewa. Kupitia The Storm, kimbunga cha Alasiri National Angle Social Chamber, Jacqueline Wolper amezungumza of course kuhusu kwa nini hataki kuanza kutaja umri wake halisi ambao ipo nao, lakini pia kwa nini hataki kutaja umri wa baby boy wake na vitu kama hizi hapo. Mama P, msikilize kupitia National Angle.
Kwanza mwanzo hata birthday nilikuwa sijui ni tarehe ngapi, kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa nasherehekea tarehe 18 mwezi wa 12, kumbe ni tarehe ya bibi yangu mzaa baba. Kwa hiyo nilipokuja mama kumuuliza, akanambia, akapata cheti changu, kwa sababu tunajua mama wa zamani tofauti na sisi, vyeti tunaweka kwenye, tunaficha kila kitu kwenye safe na nini na nini. Kwa hiyo nilipokuwa na bibi yangu nasema hapana, mimi ni tarehe yangu iweje hivyo? Ndio nikajuaga tarehe yangu. Sipendi tu, yani ni kitu changu, ni hobby, yani kutokupenda kujua miaka yangu au ya mume wangu.
Mapenzi ni mazito kati ya Jacqueline Wolper na Rich Mitindo, lakini pia mapenzi amekuwa ni mazito sana kwa P ambaye ndio mtoto wao, si ndio? Sasa ni kwamba kama ulikuwa hujui, kuna baadhi ya Watanzania ambao wanazidiwa followers na huyu mtoto wa kwake Jacqueline Wolper. Unabisha huyu dogo bana, ni kwamba ana followers 84,300 hivi, si ndio? Just imagine wewe una wangapi vile Instagram ndugu yangu? Anyway, story nyingine ambayo tupo nayo siku ya leo kupitia Social Chamber National Anchor, of course ni story ambayo inamuhusu mtu mzima Gigy Money, moja kati ya wadada ambao da inabidi ujipange ukitaka kuingia naye kwenye ugomvi wa maneno. Anyway, sasa ni kwamba Gigy Money amefunguka na kuzungumza kwa nini anakuwa anaonekana hamkubali Harmonize, kijana wa watu, Konde Boy bana. Kwa nini yani kuna shida gani kati ya Gigy Money na Harmonize? Sawa, pengine amemtangulia kwenye game au shida ni nini vile Gigy Money? Anyway, ngoja tumsikize kupitia National Angle Social Chamber.
Majibu yangu yachukuliwe kama majibu yangu, msinilazimishe majibu yenu. Mimi kwangu ni kawaida, atabaki hivyo. Sijai kuishi kufanya naye kazi kubwa. Namchukulia anaweza kwenye nafasi yake na maisha yake, ila sio kwenye maisha yangu ataweza kitu chochote. Nahitaji focus kubwa ya kwangu mwenyewe kabla ya kumwomba mtu mwingine, ili mwingine atamani. Nifanya collab na Lava Lava. Lava Lava nikisema nakumbuka alisikia na play nyimbo akaonyesha appreciation nyimbo kali. We did it. So sidhani kama Lava Lava pia ni mdogo. Kama watu hawajaona Lava Lava ni mkubwa, kwa nini uone Harmonize ni mkubwa na kufanya naye collab? Which is mimi namjua Rajab kabla hajafanikiwa. Tangu anaosha vyombo WCB, mimi nikiwa ni Gigy Money. Kabla Diamond hajamrepresent, anamtoa kwa ajili yetu sisi tucheze nyimbo zake inde, tucheze clip za zile show me. Unanielewa? Kwa hiyo kuna tofauti wa mtu akiwa mkubwa na kukupita tu. Mimi sio mkubwa kwangu, amenipita tu mafanikio. Which is amenikuta kwenye game, nahitaji respect yangu pia kama legend.
Of course mimi naitwa Ellison D Jackson, hilo ndilo jina langu. Nikukumbusha kutufuatilia pale mjini Instagram kama Kili FM TZ, lakini YouTube tunatumia Kili FM TV. Of course Facebook ni Radio Kili FM 87.5. Thank you for your time brothers and sisters. So tuiangalie International Angle inazungumza nini. Stick with us, don't go anywhere.
We will walete wasanii wote kutoka Bongoland na Mambele.
Are you ready? 87.5 Kili FM.
Present.